Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi nawapenda eti, asante kwa sababu mnaendelea kunipa support kwenye kunitazama, kuangalia kipindi changu. Bila nyinyi hakuna mimi. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Karibuni. Mimi nianze kwa kusema hivi kwamba wanaume acheni umalaya. Yaani saa zingine tulieni na wake zenu. Kwani una sababu gani ya kuoa kama uliona bado unatamani kwenda tena unamtaka Ashura, Amina, nani nani? Ilikuwa na haja gani ya kuoa? Kwa nini ufanye maamuzi magumu wakati nafsi yako bado inataka kuhangaika hangaika? Ifike kipindi wanaume mjue kwamba mnatuumiza. Hata kama hatujui, lakini hata kama unaniiba kwa kusema namsaliti pasipo wewe kujua, ujue mimi bado naendelea kuumia. Na ipo siku Mwenyezi Mungu atataka kuumbue. Sasa siku Mwenyezi Mungu akitaka kukuumbua, inategemea atakuumbua kwenye mazingira gani. Maana usaliti ni dhambi kubwa sana. Na unapotaka kuja kuumbuliwa, itabidi uumbuliwe na dunia nzima au watu wote wajue kwamba hivyo vitu ulikuwa unavifanya. Sasa nimeongea hivyo kwa sababu nina kaubuyu. Hey. Wanaume waongo mpo, maana kuna wanaume ni waongo. Wakisema leo hii tuanze kuvesha mataji, haise, au Mungu tu amua kusema anakupa kalenda ya mwanaume wako, mume wako, anakuonyesha yani matukio yake yote, utampa cheo cha uongo. Sasa kuna sasa hivi wanaume wengi ni waongo. Wanahisi kama wanatudanganya sisi, lakini kumbe wanatudanganya sisi, lakini pia mnamdanganya Mwenyezi Mungu. Na siku akiamua kukumbua, yanaenda kukukuta haya hapa ya kwenye ubuyu wangu. Karibuni. Siku moja, unajua siku tu ni huko Songea. Sasa sisimulii kwa ubaya, na hata kama mtu utakuwa unasikiliza, sio kwamba nimeamua kuja kumdhalilisha mtu hapa, hapana. Ila najaribu nihadisie kitu ambacho mtu akikisikia naye pia ajifunze, hasa wanaume. Unaelewa? Ajifunze hasa wanaume. Kwa hiyo na kisa hiki hapa ni cha kweli. Unajua sisi kwetu tumezaliwa watoto fulani hivi, unaelewa, tuko wengi wengi sana, karibia 6. Kwa hiyo tuko dada wengi na vitu kama hivyo. Lakini mimi nilikuwa napenda sana kuishi na mama zangu wadogo, hasa upande wa mama. Nawapenda sana, na maisha yangu ukiangalia makuzi mengi yamekuwa ni kwa mama zangu wadogo, unaelewa? Sasa siku moja mimi nilikuwa nasoma, niko darasa la 6 maeneo ya Rupapila kule, wakazi wa Songea. Muyimwiki, tuko pale tunaenda shule na hivyo. Sasa mimi kipindi nilikuwa darasa la 6 nilihama nyumbani kabisa. Nikaamua niende nikakae kwa mamangu mdogo. Naelewa? Nilikuwa nampenda sana mamangu mdogo, na yeye anajua mpaka leo nampenda sana yani. Basi nikawa nimeamua kwenda kukaa kule kwake. Mamangu mdogo ni mwanamke ambaye kiukweli anafanya sana kazi, kulima. Mwanaume kwake anasema yeye anatafuta hela mbolea. Kwa hiyo utakuta mamangu analima hata eka 4, eka 5. Shahidi ambao wanamjua mtu ambaye anamuongelea watakuwa wanaelewa. Ni mwanamke mchapakazi, mwanamke mwenye nguvu, kiukweli ana nguvu. Sasa nilikuwa naenda kwa kule kwa mamangu mdogo, niko darasa la 6 nakumbuka. Tuko kule, sikio mimi nikakataa kwenda shule. Unaona? Nikamwambia mama, mimi leo siendi shule. Kwa nini? Mama yako ataniambia mimi unakuja huku na kulea vibaya. Unajua mama yangu alikuwa na watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo mimi ndo dada sasa pale. Mama yangu huyo mdogo. Oh, mimi mama yako atasema nakulea vibaya bwana, nenda shule. Maana tulikuwa tunakaa kijiji hicho hicho. Mama, mimi siendi shule, nakataa. Nikajifanya naumwa sikio. Mama, mimi sikio, unajua mimi nimelelewa mazingira fulani hivi. Kakaangu anajua ni ya kudeka deka sana. Kwa hiyo nikajifanyisha sikio, unadeka, tukununulie dawa. Akaninunulia dawa hata kama siumwi. Unajua ushakuwa maisha ya kudeka deka. Basi nikatandikiwa kimkeka nje. Nimelala pale, nakwambia mimi roho yangu inanituma. Baba kwanza akaja. Hivyo kuja baba akasema, "Wewe vipi? Mbona hujaenda shule?" Nikamwambia naumwa sikio. "Wewe unadeka, hamna ushakuumwa sikio." Nikamwambia baba mimi naumwa sikio. Akasema sasa mama, mimi naenda kutengeneza kibanda cha kupigia mahindi. Ilikuwa mwezi wa 7. Mwezi wa 7 Songea ndo muda wa mavuno. Wa 6 tunavunaga mpunga, wa 7 ni mahindi pamoja na ulezi, alizeti zote zinavunwa wa 7 na wa 8. Maka akasema naenda kutengeneza ninavyoongelea kitu cha kupigia mahindi ni kwamba tunatengeneza kama si tuiteje, kama kajumba hivi, kanakuwa kama kajumba. Pale juu mnamwaga mahindi, alafu mnapiga mahindi yanashuka chini, ndio mnajaza kwenye maloba, mahindi yakiwa yamesha kuchuliwa. Tofauti na sasa hivi tunasikia kuna mashine mengi tu yameingia huko Songea. Kipindi hicho kulikuwa hamna mashine ya kupukuchua mahindi. Kwa hiyo lazima uyapige kutumia nguvu zako. Sasa baba akamwaga mama.
Mama akamwambia haina shida, tukuletee chakula. Baba akasema hapana, msiniletee, nitakuja kula hapa hapa. Baba akaondoka. Kichwa nikupe mimi sasa. Jamani, kweli umbea nao ni kipaji. Nimelala pale. Naomba kila nikilala kila kina mtumwa cha kwenda shambani. Nikamwambia mama, mama twende shambani tukatafute kuni. Mama akasema, kuni zipo nyingi tu. Unaona? Nikamwambia mama twende tukatafute zingine. Mama akakataa. Nikalala, akapika ugali. Mpaka siku uko umepika ugali na dagaa na maharage. Mimi madagaa na maharage nilikuwa sipendi, mimi mama mimi sipendi hizo. Twende tukatafute hata majani ya maboga shambani. Mamangu ananipenda. Uzuri mimi familia mamangu, mama zangu wadogo wakubwa mpaka leo hii wananipenda sana tu. Yaani kama nikiwakosea waga na wakosea huku nikijua kwamba nawapenda. Basi akasema hapana. Nikawaza, nampelekaje? Kama mama mimi sili ugali maharage na dagaa. Akanisikiliza. Basi tu nikakutafutia mboga ya majani shambani. Nikamwambia sijui ni kwa nini, nilikuwa sielewi ni kwa nini siku nilikuwa namlazimisha mama sana kwenda. Kufika kule bwana. Sasa sehemu ambayo tunaenda ni sehemu ambayo babangu mdogo mashambani huko tunakolimia ndiko mama yake mzazi babangu mdogo anakaa huko mashambani. Naelewa? Sasa tumefika pale tumekuta mama bibi yangu, sasa tumuite bibi yangu huyo mama yake mdogo yuko na mtoto. Tukamkuta pale yule mtoto. Yaani mtoto yuko pale, yani mtoto ambaye tumemkuta mama yangu mdogo alikuwa anahisi kabisa kwamba yule mtoto mama yake anatembea na mume wake. Sasa akashangaa kumkuta kwa ukweni kwake, unajua kumkuta kwa mama yake mkwe, akamuuliza mama yake. Sasa mama yake alivyotuona tu akatoa ugali na samaki. Kumbuka mimi sijala hapo, nimekataa ugali dagaa. Sasa nimeona bwana mtu kaenda kutoa ugali na samaki, namwambia mama njoo tule. Mamangu hakunijibu kabisa. Akamfungua mdogo wangu sababu alikuwa na mtoto wake wa kwanza. Akamfungua akamshusha. Sasa mama wangu anamuita, "Wewe Manema, Manema, unaenda wapi?" Mama akafula kwa sababu alishajua nini kinaendelea. Akaenda mpaka shambani. Mimi sasa baada ya kutoa ule ugali nikaona mamangu hali na mimi yako niko nyuma namfuata mama. Hao tunaenda mpaka kufika shambani tukaanza kusikia ile sasa mimi ni mdogo. Kwa hiyo darasa la sita kiufupi nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo ile kusikia mimi na watu naambia mama, mbona watu wanaimba sana? Yaani kaka ananiangalia hapa atacheka sasa. Nikamwambia mama, mbona nasikia tu anaimba? Mama kimya. Unaona? Tukafika sasa, tulipofika pale mama akawa anaona kinachoendelea. Mungu wangu, niko darasa la sita. Sijui chochote Mungu wangu. Sijui kama kuna mapenzi, sijui nini. Mama akaona. Alivyoona akanirudisha mimi nyuma, akanifumbisha nini? Macho. Akaniambia geuka huku, akanifumbisha macho. Mama mimi yaani mimi sasa nimekuwa kama vile sijui kambea nahangaika. Sasa mama kwa nini kanifumbisha macho? Yaani imekuwaje mama kanifumbisha macho? Nageuka hivi mama ananyata. Kwanza akarusha panga. Unaelewa? Nikaona narusha panga. Sasa nigeuke hivi vizuri ndo namuona baba yuko juu. Mimi sasa ile style kwa wakati huo sijui, lakini kaona mtu kama amelalia mtu hivi. Kwa hiyo panga likapita chwa. Watu hawakushituka. Unaelewa? Niko darasa la sita, kumbukumbu haiwezi kufutika kabisa. Panga watu hawakushtuka. Mama akaniambia hivi, usigeuke huku. Akanigeuza sasa nikawa naangalia huku tulikotokea. Lakini sasa mimi si mbea. Unajua umbea unavyosumbua. Niko tu napiga kachabu. Mama anaenda wapi? Nikamwona mamangu ananyata. Unaelewa mamangu mdogo ananyata taratibu, akaenda akachukua nguo. Sasa akaanza kuchukua zile nguo, wale wakaanza, unaona zile? Sasa akarusha nguo. Akanirushia mimi sasa kivuruge. Nikazikusanya. Na nikawa nimezishikilia. Nilichokiona pale, mama mdogo akamvuta mume wake kwa mkono. Ni bamsa. Na mkubali mimi hata mkinichokoza nitawaletea siku. Ndio ni bamsa. Hey. Uwe, nyinyi chokozeni. Akamshika baba mdogo, akamshika mwanamke mwenzake, akaanza kufanya hivi. Sasa mimi naona watu hawajavaa, naona aibu sasa, nakimbia na nini? Na nguo. Unaona? Sasa baba mdogo ananiambia, wewe wewe, usikimbie na nguo. Mimi hapa nakimbia na nguo. Unaona sasa baadaye si ikawaje, baba mdogo akaanza kunifukuza. Sasa baada ya mimi nimwachie baba mdogo nguo avae, mimi naendelea kuchocha na nini? Na nguo mpaka natokea sasa kwenye kile kijiji chenye nyumba. Niko na nguo zile za watu. Sasa huko kulinoga. Pigana, wakapigana, wakapigana. Baadaye mimi nikaona nguo bibi yule bibi sasa akaniambia, "Oh, baba nguo za nini? Wapelekee nguo Mwenzako akavae. Ah no, kumbe natakiwa kuvaa. Narudi sasa na zile nguo. Nafika nawarushia, mama mdogo ameshafula. Unaelewa kufula, maana mtu ambaye ashakasirika tayari, ashapiga sana mke mwenzake, piga mwanaume. Mwanaume alikuwa amefumaniwa nguvu hana, kwa hiyo akapigwa vizuri kabisa. Na yule mama mdogo ni mrefu, alafu sasa yani bamsa bamsa bondia fulani. Sasa akawa tayari akarudi. Kurudi akamuuliza mama mkwe wake, kwa hiyo mama, mimi niko nyumbani nalea watoto, kumbe na wewe unafurahia mimi mtoto wako anavyonisaliti? Unafurahia leo hii kuchukua mtoto mwanamke mwingine, unamtunza mtoto wako aenda kalala na wewe mwanamke polini? Hivi ni kweli? Tuongee, sisi tufanyeje? Tukaondoka. Na mamangu analalamika njia nzima. Nikawa kuna kitu naanza kujifunza kwamba wanaume hawa njiani humu, naanza kumuuliza mama, mama, ni baba ndo kafanya hivi, anakuumiza. Maana nilikuwa nahisi kusema mamangu anaumia. Nampenda mamangu mdogo sana. Kwa hiyo ile hali ikawa tukarudi. Kurudi mama kabidi aende kwa mjumbe sasa kutoa taarifa. Akatoa zake taarifa nini na nini. Sasa unajua baba mdogo alirudi akamwomba msamaha, akamwambia nitakupa hela. Uzuri baba mdogo alikuwa anajua kutafuta sana hela. Nimekaa pale kwake, dagaa tunakula kama hivyo siku moja moja. Yaani tunakula vitu vitamu vitamu, ndio nilikuwa napapenda. Na mimi mtu ambaye sehemu ina vitu vitamu kwanza niko hivi lazima nitahamia. Unaona? Kwa hiyo baba mdogo uzuri alikuwa anajua kutafuta hela, wakaombana lazi na vitu vingine, lakini mama mdogo akamwambia siwezi kubaki tena kijijini. Unaona? Nataka nikusimulie story nzima ujifunze kuhusu wanaume walivyowasaliti. Sasa akamwambia mimi siwezi tena kuishi kijijini, labda tukapange mjini. Unaona? Kwa hiyo panga mjini, mimi nilikuwa niko likizo, kwa hiyo lazima waende na mimi. Sasa ilikuwa kama bado wiki moja mimi nifungulie shule. Kwa hiyo mama akasema lazima tuende mjini ukapajue ninapokaa. Nikamwambia haina shida, tukahamia mjini. Yaani usiku huu kafumaniwa, usiku wa pili baba mdogo yeye alikuwa nazo, akaenda Songea mjini maeneo ya Matarawe pale, akaenda Songea mnapajua. Kili FM, Kili FM iko maeneo hayo. Kwa hiyo tukaenda pale Matarawe. Sasa kufika pale baba mdogo akasemaje? Sasa mimi napanga hapa vyumba viwili kwa sababu na wewe cha kwake na mimi cha kwangu. Mama akamwambia hapana, huyu mtoto anapita tu, panga chumba kimoja tu tuanzie hicho hicho maisha. Wakapanga chumba kimoja, tukawa tunalala pale, mimi chini wenyewe juu, mpaka mimi nikafungulia shule. Nikaenda kwa mama. Kuna likizo ya mwezi wa 9 sasa nikarudi. Mimi nikajua babangu mdogo ule umalaya akaacha, unaona? Sasa ilitokea matatizo upande wa kwa mama. Sasa iliwalazimu kina mama wote waende Magagula. Mama zangu wametokea Magagula, kijiji cha Magagula huko. Kwa hiyo lazima waende. Nikaachwa na babangu mdogo. Hey, jamani, babangu mdogo kunipenda, alikuwa ananipenda sana. Hana shida na mimi kabisa. Ila mimi nilikuwa na shida na tabia zake. Unaelewa? Sasa ameniacha pale, mimi bado kadogodogo. Ananiambia, unajua nini? Ukienda ukitaka ukisikia njaa, unaelewa? Ukisikia njaa utaenda kula. Ananyosha chumba cha pili, vyumba vimeangaliana hivi. Yule mdada anayenionyesha ni kwamba hajaolewa. Kwa hiyo akaniambia kupika atakuwa anatupikia mamako mdogo, alikuwa anaitwa Zuena. Nitakuja kuwasimulia kisa pia cha huyu Zuena. Yaani nina maubuyu kama yote. Sasa akawa anaitwa Zuena, maskini sasa hivi amefariki na nitakuja kuambia sababu ya kufariki kwake. Sasa huyo Zuena. Sasa akaniambia utakuwa unakula kwa Zuena. Mimi haya, mimi mtoto sijui. Basi usiku hivyo hivyo ananiambia utalala, mimi naenda kulala kwa Zuena. Yaani hawezi kunificha kwamba sasa mimi sasa ndio mimi nikambea. Nilikuwa nauza mkaa wangu hivyo nakula kwa Zuena asubuhi, mchana, jioni anatupikia. Mama amerudi, ananiuliza sasa, ulikuwa unajua kupika? Nikamwambia nilikuwa nakula kwa mama mdogo. Mama mdogo? Mama mdogo gani? Watu wataniambia mbea wewe mtoto, si mbea lakini mazingira yalikuwa yako hivyo. Mimi nilikuwa sijawahi kuficha vitu. Nikamwambia mama mdogo Zuena. Mama kwa mdogo Zuena, Makubwa. Ugomvi, ugomvi, akamwambia turudi kijijini. Umeelewa kwamba anamkimbiza mume wake kwamba nimekuleta huku tena imekuwa shida, turudi tu kijijini. Namalizia sasa hii story huku kijijini. Huku kijijini sasa mimi nikaondoka nikaenda nyumbani, sikuelewa kinachoendelea na nini na nini. 2015. Sasa kumbe baba mdogo ile tabia ya umalaya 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 hajaacha, unaelewa? Sasa story kaanza, unaelewa? Sasa pale kijijini wanachaguaga watendaji kata, sijui wazee wa baraza. Kijana mdogo babangu akapewa jukumu la kuwa mzee wa baraza, mzee wa baraza kwa kata. Naelewa, unamaanisha mtu akiambiwa mzee wa baraza anaelewa nachoongelea, anakuwa na majukumu gani, kwamba kesi zinazoenda pale baraza la kata, mzee wa baraza anakuwa ni mtu muhimu sana, ana maamuzi ya mwisho, afu ndo kama yeye atashindwa anaenda kwa kata, kitu kama hicho. Sasa yule kijana ni kijana mdogo, lakini akawa na wazee wazima wanamsikiliza babangu mdogo. Sasa akapewa hilo jukumu la pale kijijini kuwa mzee wa baraza.
Kuna siku ikaenda kesi ya mtu na mke wake wamegombana, umeelewa? Wamegombana pale. Sasa kumbuka babangu mdogo ni malaya malaya sana. Yaani simsemi kwa uvibaya, ni malaya malaya kweli kweli. Sasa mtu na mke wake ampeleka kesi pale baraza la kata kwamba mwanaume anamlalamikia mke wake kwamba mwanamke amekuwa si mtu mtulivu, atulii na vitu vingine. Lakini si kwamba mwanaume ampende mke wake, hapana. Lakini kutokana na vile na vile na vile anaona mwanamke atamshinda, kwa hiyo kampeleka pale baraza la kata ili mwanamke anyoshwe. Sasa babangu mdogo yeye ndo mtu wa maamuzi ya mwisho. Akatazama kitu, akampenda mwanamke. Umeelewa? Sasa akaa baada ya hapo yeye akachukua namba za pande zote mbili, ya mwanamke na ya mwanaume, kwamba tarehe ya kesi tarehe fulani, lakini hapa katikati kama kutokea kitu basi ndo cheki. Sasa kumbe yeye amechukua namba ya mwanamke, anaanza kumtongoza, unaelewa? Anaanza kumchochea chochea. Si sababu si ndio mtoa maamuzi. Ilipofika siku kwenda kutoa maamuzi, babangu mdogo alithubutu kuwaachisha. Sijui naelewa. Subira hiyo. Akaamua kuwaachisha wale watu kwamba kama jukumu haya kaka, huyu mwanamke atakufaa tena, achana naye. Umeelewa? Si kwamba anawaachisha kwamba wale watu wanataka kuachana, ila anamtaka yule mwanamke na ni malaya, kwa hiyo akawaachisha. Sasa kuwaachisha mwanaume ile kitu nahisi hiku ilikuwa haijampendeza, unaona? Baada ya wiki akamuona babangu mdogo pale kajiweka, unaona? Akaanza pale mpaka akazaa naye mtoto, unaelewa? Sasa ile story huko kusubira inasambaa, inasambaa, lakini kwetu Lupapila ifiki kwamba, lakini kuna siku tena watu wakawa wanamwambia mamangu ni mkubwa. Kwa hiyo akaniambia mbona shemeji yako kazaa huko na nini na nini, lakini yule mwanaume ambaye amemwachanisha na mke wake bado ana kitu moyoni. Baba akawajali. Umeona? Sasa kuna siku mwanamke naye akajitoa ufahamu, huyo aliyozaa na mamangu mdogo, akaja mpaka kwa mamangu mdogo kabisa hivi. Anamwambia, unajua mimi natamani uwe rafiki, yani kaja kuomba urafiki. Watu wa kijijini mnaelewa na maisha kwamba mtu anakuja kuomba urafiki, kwamba uwe rafiki yake. Kwa hiyo anakuja na kijamanda na kikuku, anakuja kupiga hodi, anaomba urafiki. Mama mdogo akampokea pasipo kujua ni mke mwenzake na yeye. Kwa hiyo kumbe kuja kusema mazingira ya pale. Mwisho wa siku wakaendelea mapenzi yao. Sasa siku hiyo babangu mdogo akaaga nyumbani. Kuna mjomba wake babangu huyo alikuwa anaumwa akalazwa Peramiho, kwa anasumbuliwa sana na TB. Kwa akalazwa Peramiho. Sasa babangu mdogo akaitumia hiyo nafasi ya kumwambia mke wake kwamba mama, mimi naenda Peramiho kuona mgonjwa. Kwa hiyo sasa ninapoenda kule Peramiho naweza nikalala huko huko nikarudi kesho. Mama ana shida, si mgonjwa. Akamwambia haina shida, msalimie. Kweli akafika hadi Peramiho. Kufika Peramiho akakuta mgonjwa amepewa ruhusa. Alichokifanya yeye akampandisha mgonjwa gari. Mgonjwa kuna njia anapita kutokea kwake huko, hapiti hadi kwa mama mdogo. Alafu yeye akawasha pikipiki akaenda kwa wala yake, akaenda kulala huko. Unaelewa? Mamangu anajua mume wake yuko hospitali, anamuuguza mjomba wake. Kumbe kashaondoka saa nyingi, kaenda kumfurahisha mtu, yuko nyumba ndogo. Sasa inavyoonekana yule mwanamke mume wake yule aliyemwacha alikuwa hana nia nzuri. Sasa wamefika pale, akapikiwa chakula kwa maelezo ya yule mwanamke, sababu alikamatwa akapelekwa hadi polisi kwa maelezo yake ni nukuu. Alifika baba yetu mdogo pale, akapikiwa chakula, akaoga kama kawaida, akapiga stori zao mbili tatu, wakaingia kitandani kulala na wawala yake huko wakalala. Sasa wakati wako kwenye kulala, kuna ile sasa tuanze mchezo. Babangu akapanda juu, mchezo uanze. Pale pale kwenye kifua unaambiwa kaanza kujaa. Anavimba, anakoroma tu, anavimba, anakoroma. Yule dada akashangaa imekuwaje? Ikabidi amwage chini, aende akaite watu. Kwenda kuita watu, wanakuja pale wanamkuta mtu anazidi kukoroma, anakoroma, anakoroma. Ikabidi sasa mchukue ampeleke hospitali ya mkoani. Wanafika hospitali ya mkoani, mtu kakata uhai, tayari roho yake imetoka. Sasa mke huko anajua mume yuko Peramiho. Kumbe mume kasha chiti na kasha fariki. Mke ajui. Asubuhi tunaamka, mamangu alikuwa mtu wa kwanza kupewa taarifa, lakini anaenda kumwambia vipi mdogo wake? Yaani kwenye hii hali. Sasa watu wameshaanza pale kijijini, yo fulani kashakufa, amekufa, amefia kifuani kwa mwanamke, amefia kifuani kwa mwanamke. Sifa mbaya. Radio Jogoo jamani, na nyi wa Mbeya mkatangaza, oh kuna mwanaume kafia kifuani, kafia kifuani hivi na vile. Sasa mwanamke ajue mamangu mdogo maskini, kabla kitoto chake cha mwisho, ameachiwa watoto wanne. Kwa hiyo amebeba kitoto chake cha mwisho, yuko shambani analima. Watu wanampita tu, wanatamani kumwambia lakini wanamwonea huruma. Yaani unaona? Sasa akamtuma mtoto wake wa kwanza kanunue maandazi.
Kaenda kuna maandazi, kakuta mama amekaa. Ndio hivyo, bani makafia kifuani, nasikia uko subila. Sijui ni mtoto akasikia, akaanza kukimbia. Kaenda kutoa taarifa nyumbani. Naelewa kuna msiba na hivi. Lakini kitu ambacho mama mdogo nahisi kilimuumiza na kilimuumiza ni kwa nini mume wake alishia kifuani kwa mwanamke mwingine, na kwa nini mume wake alikuwa muongo hivyo. Kwenye msiba aliumia sana, aliongea mengi. Unajua kwenye msiba mwanamke anaongea mpaka unajikuta unasema ni kwa nini hawa wanaume wamekuwa na hii roho ya uongo uongo. Kwa hiyo unakuta mpaka leo amepoteza mme, watoto wanne wote wako kwake. Watoto hawaishi kama vile ambavyo walikuwa wanaishi na baba yao, ukizingatia ni maisha kijijini, wanamtegemea mama peke yao. Kwa hiyo nimejaribu nikusimulie hii story kwa sababu wanaume tunapoambia acheni umalaya, si kwamba tunasema tu huyu naye anaongea. Kuna matokeo mengi mabaya ambayo unaweza ukayapata kama mtu utaendekeza umalaya. Kuna matokeo mengi ambayo yanaweza kuhatarisha familia yako kama wewe utaendelea tu kuendekeza chini. Huku chini, ndugu zanguni, si sehemu ya kuiendekeza. Kama uliona mwanamke wako anakufaa na ukaamua kumweka ndani, ya nini tena uanze kuhangaika? Hasa mfano kwenye familia ya babangu mdogo, watoto sasa hivi mara huyu amekuwa hivi, mara huyu jicho bovu, mara huyu shingo haigeuki, kwa sababu tu ya malezi ya mtoto upande mmoja. Lakini mbona walivyokuwa wanalelewa na baba yao, wote walikuwa wanaishi sawa? Leo hii watoto wanapata shida kwa sababu yako baba ya umalaya wako wewe. Leo hii mke wako anazidi kukonda, mama mdogo alikuwa ni bonge, sasa hivi ukimuona ni chembamba. Huu ni mfano tosha kwamba ni kiasi gani mkituacha huku nyuma sisi wajane tunapataje shida na ujane wa kujitakia. Maana kuna vifo vya Mungu na kuna vifo vya kujitafutia wewe mwanadamu. Mungu anakuchukua sawa, lakini kuna wakati wanadamu tunatafuta kifo kwa nguvu. Mke wa mtu ni sumu wala si maziwa. Kwa hiyo unavyoamua kwenda kuingia kwenye ndoa ya mtu na kuivuruga ili upaki wewe, ina maana kwamba unajitafutia kifo. Leo hii unavyoenda kumsaliti mtu, ujue unajitafutia nini? Kifo. Sasa inakuwaje eh? Wanaume mnashinda kutulia na ndoa zenu. Sababu hasa ni nini hasa ambayo labda nyinyi mnatuambia, mtuambie comment hapo chini, wanaume mtuambie kwamba kitu gani hasa, kitu gani, yani sababu ni nini mume wa mtu mpaka unaanza kuwa ueleweki. Muone mamangu mdogo hivyo anapigana na mume wake, akimfumania huku anamhamishia mjini, mjini amemfumania anamrudisha huku. Amekuwa kama mtu ambaye anaishi na mume wake kwa mashaka. Sasa kwa nini mweke mke aishi kwa mashaka? Pende mke wako, msamini, saa zingine muonee huruma huyu mtoto wa watu, muonee huruma kabisa. Hebu sema leo mimi nikikatwa mapanga nikafumaniwa na mke wa mtu, huyu mwanamke ataleaje hawa watoto? Mwe mnatuonea huruma, mwe mnatufikiria, msiendekeze tu kwamba sasa hivi mimi nimesikia nyege nataka kwenda kufanya. Hapana, zingine wege mna balance. Mbona mke wako ni mzuri tu? Afu mimi naonaga wanaume wengi malaya wake zao ni wazuri. Sasa sijui mnatakaga nini huku nje, mimi ndio sielewage. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi nawapenda sana. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.